Kwamba labda wanaweza wakaanza kuangalia timu yenye kadi nyingi, timu gani kuna herufi pia, kama wewe unaitwa Azam, maana yake kuna namna ambayo utakuwa favored kwa sababu Ka A kale kanaweza
Ka A. Okay.
Sisi wachezaji wetu ni wale wale, yaani hata hapa nikikwambia kwenye kikosi ambacho mwalimu ameita, yawezekana ni kwamba ni aiza wachezaji wale ambao tayari nyuma walishawahi kuitumikia Stars, baadaye viwango vyao Vikashuka, baadaye vikaraise tena, wanakuja wanajumuishwa kwenye fainali za AFCON.
Vikashuka. Kidogo. Kwa hiyo Za AFCON.
Uliona tu kwa muda mfupi ni mwalimu ambaye alileta ladha ya tofauti kwenye soka la Tanzania, hususan kwenye timu ya taifa. Kwa sitarajii kuiona Stars dhaifu, lakini pia sitarajii kuiona Stars ile ya kwamba yani ndo wao, sisi bado huko hatujafika.
Bora Uhali gani mtazamaji wa Katavi Media, na ni katika mwendelezo wa kukuhakikishia tunakufikishia kile ambacho kinajiri katika maeneo mbalimbali hususan katika masuala ya kimichezo, kijamii na kisiasa pia. Na leo nipo na moja wa wachambuzi nguli kabisa kutoka mkoani Katavi na si mwingine nadhani sura si ngeni kwako kwa wewe mtazamaji wa Katavi Media, ni Myombe JR, mmoja wa wachambuzi nguli kabisa wa masuala ya soka kutoka hapa mkoani Katavi. Bwana Myombe, mambo vipi?
Shwari, uko poa?
Mimi niko poa kabisa sasa.
Heka heka.
Heka heka njema bana. Angalia weekend namna ambavyo imeenda.
Ya, alafu kitambo pia.
Ah, kweli.
Tujaonana siku nyingi na nafikiri ilikuwa ni mwaka jana eh?
Of course ilikuwa mwaka jana, muda kweli.
Muda umeenda, lakini cha msingi Mungu anatupa uhai.
Ni kweli bana. Weekend imekuwa ngumu sana kwa mapacha wa Kariakoo. Watu wamepigika, watu wametoa draw, wengine wamepiga mtu.
Tanzania.
Tanzania hii.
Mpira wenu.
Mpira wetu.
Shinda mechi zako.
Na mimi nashinda zangu.
Shinda mechi unakuwa bingwa.
Okay.
Ukipoteza mchezo huwezi kuwa bingwa.
Okay.
Ndio mpira ulivyo, na bahati mbaya sana kwenye mpira unaweza ukawa unacheza mechi zako na wengine pia wanacheza mechi zao.
Na wengine na wao wanapea wanacheza mechi zao.
Yani kila mtu ashinde za kwake, uwe bingwa na utofauti si ni alama.
Okay.
Ikitokea sasa kwamba wote mmefanana kwenye alama, si kwenye magoli, si kwenye nini, kanuni zipo za ligi kwamba labda wanaweza wakaanza kuangalia timu yenye kadi nyingi, timu gani kuna herufi pia, kama wewe unaitwa Azam, maana yake kuna namna ambayo utakuwa favored kwa sababu Ka A kale kanaweza kakakuvuka.
Ka A. Okay, sawa bana, tumemwangalia mwalimu Miguel Gamondi ameita kikosi cha taifa kwa namna alivyoita na machaguo yalivyo. Wewe kama mchambuzi na mbobezi katika masuala ya soka, tunaenda kuiona Taifa Stars ya tofauti?
Kuiona Stars ya tofauti, sitegemei kuiona ya tofauti, isipokuwa kwenye mpira tunasema kwamba unaweza ukaiona timu ya tofauti kulingana na mbinu za mwalimu kuelekea mchezo ambao unaenda kucheza nao. Sisi wachezaji wetu ni wale wale, yaani hata hapa nikikwambia kwenye kikosi ambacho mwalimu ameita, yawezekana ni kwamba ni aiza wachezaji wale ambao tayari nyuma walishawahi kuitumikia Stars, baadaye viwango vyao vikashuka, baadaye vikaraise tena, wanakuja wanajumuishwa.
Vikashuka.
Kwa hiyo ni kawaida, lakini ukiniambia kwamba kuna mchezaji mpya kabisa ambaye wanasema kwamba ndo cream mpya hii, hata tu kutoka under 20 unaweza usimkute kwenye kikosi ambacho kimeitwa. Kwa mwalimu anachoangalia ni machaguo yake ambayo yanaenda kumpa uwiano sawa ndani ya uwanja kuweza kukabiliana na wapinzani ambao yupo nao. Na nafikiri ni kwenye mashindano haya ya FIFA Series ambayo yanafanyika Rwanda, eh?
Ya FIFA. Ndio.
Ya Gamondi sina wasiwasi naye kwa aina ya ufundishaji wake, lakini pia ni mwalimu ambaye nafikiri anakupa nyakati nyingi nzuri zaidi uwanjani, wakisaidizana na msaidizi wake Pape Ndao yule raia wa Senegali, na wamekuwa wanafanya kazi naye kwa muda mrefu, ya mpaka sasa hivi timu ya taifa, na wamekuwa wote muda mrefu sana.
Ilitoka kwenye ngazi ya vilabu vilabu mpaka saizi timu ya taifa.
Nafikiri Ni miaka mingi tangu 2012 huko ambapo waliwahi kupita na Wydad huko, CR Belouizdad pia wamepita wakiwa wote. Ni mtu ambaye wamemechi. Tunategemea kwenda kuiona Stars ambayo inaweza ikawa imebadilika kiuchezaji. Walituonyesha kidogo kwenye fainali za AFCON.
Za AFCON.
Uliona tu kwa muda mfupi ni mwalimu ambaye alileta ladha ya tofauti kwenye soka la Tanzania, hususan kwenye timu ya taifa. Kwa sitarajii kuiona Stars dhaifu, lakini pia sitarajii kuiona Stars ile ya kwamba yani ndo wao, sisi bado huko hatujafika.
bora
Yes.
Okay. Tumeangalia kumekuwa na maingizo mapya. Naposema maingizo mapya, yani kwa namna kama misimu miwili hatujawaona kwenye kikosi cha timu ya taifa, akiwemo kina Nashon, umeona wamerejeshwa kwenye kikosi cha taifa. Hii inakuja kuwa na muarobaini katika nafasi zile ambazo wanaenda kuzicheza au
Ukiangalia kwenye eneo la Kevin Nashon, nafikiri kuna mchezaji ambaye anafanya vizuri sana. Pengine exposure ambayo Nashon yupo nayo na exposure ambayo unaweza ukumtaja Alphonse Mabula yupo nayo inaweza ikawa ni vitu viwili Tofauti.
tofauti.
Hicho ndo nakiona kinaweza ikawa kigezo cha moja kwa moja ambacho kinaweza kikamfanya Kevin Nashon kutokuwa preferred zaidi na mwalimu kwenye first 11. Otherwise kuwe kuna mabadiliko ya kimbinu ambayo mwalimu anawishi kuweza kumtumia Nashon, lakini kwangu mimi kama mwalimu nafikiri Mabula kwa kile ambacho ametuonyesha AFCON, na niliwahi kwambia kwenye maiki zako hapa hapa kwamba ukinitajia krimu ile wachezaji watatu bora
waliowakilisha Taifa Stars ya
AFCON, Mabula Alphonse kwangu mimi namuweka pale Yes, alifanya kazi kubwa sana.
miongoni mwa wachezaji watatu.
Wengi walifanya kazi nzuri, lakini kwake yeye nafikiri kwenye eneo lake alikuwa anaipa balance vizuri sana timu. Lakini pia angalia ameongezeka pia nafikiri Yusuf Kagoma, Na angalia pia Nova Dismas Miroshi kwenye daraja, ni wachezaji ambao wapo kwenye level ya ushindani.
Yusuf Kagoma.
Kwa hiyo sioni nafasi ya Kevin Nashon moja kwa moja na respect kwa sababu pia hata hiyo nafasi anaionyesha akiwa na Pamba Jiji mbele ya kocha yule nafikiri ni Francis Baraza.
Yes, Francis Baraza.
Amekuwa na nyakati nzuri sana. Kwa hiyo sina respect ubora wake na lakini pia ukiangalia currently nafikiri bado ana kitu cha kujifunza kutoka kwa Nova na
Nova pamoja na Mabula. Huenda na kuitwa kwake ni katika zile harakati za kijana aendelee kujifunza kuona nini ambacho watu wanachokifanya kule, na baadaye ikaja kuwa ni moja ya wachezaji tegemezi katika kikosi cha Taifa Stars.
Walimu wengi mapro wanapenda sana kutengeneza timu kwenye balance ya maeneo tofauti tofauti. Na balance hiyo anaipata kulingana na kwanza age ya wachezaji, experience ya wachezaji, exposure ambayo mchezaji yupo nayo. Kwa mwalimu anaweza akakuita kama Kevin Nashon, lakini akawa na matumizi na wewe kwenye game zijazo. Njoo uangalie Nova anafanya nini, njoo uangalie Mabula anafanya nini. Baada ya hapo utatoka na somo kichwani. Utakapoenda katika uwanja wa mazoezi kwenye klabu yako, maana yake utakuwa na assignment mbili. Ya kwanza kutimiza mpango mkakati wa mwalimu wako kwenye klabu, alafu wa pili ni kwamba nafanya hii assignment kwa sababu tayari ni national call up muda wowote, na naendelea kumwambia mwalimu kwamba na deserve kuwepo kwenye timu ya Na baada ya hapo kile ambacho nitakuwa nimejifunza moja kwa moja nina uwezo wa kuja kukideliver na kulipa taifa langu matokeo.
taifa.
Kwa hiyo tunachokiona yawezekana tu isiwe kwamba ameitwa tu kwa ajili ya kujazilizia nafasi. Anaweza kama ameitwa kwa mpango wa mwalimu kwamba it's okay. Hata ukiangalia kwa level ya ligi yetu ni aina ya wachezaji ambao hauwezi kuwapata wengi. Na ndio maana ukimwangalia Kevin Nashon, ukimchukua Yusuf Kagoma, umeelewa? Ukiwaangalia hawa ni wachezaji ambao wanafanana, lakini mmoja amedevelop kitu cha tofauti. Kevin Nashon anakuwa ni pasa mzuri, Sio kwenye daraja lile, lakini nafikiri ana ubora mzuri kuliko na Yusuf Kagoma.
Kwa kumlinganisha na Kagoma.
Yes.
Okay.
Energy wote kukimbia katika eneo la ulinzi, nafikiri wote wapo vizuri, wote pia ni madestroyer wazuri.
Zoni zao
Kwa faida ambayo yupo nayo tu Kevin Nashon inaweza ikawa, na ndio maana unaweza kusema kwamba mwalimu anamuita Kagoma afa anamuita na Kevin Nashon, wakati wote ni kama wanafanana, lakini kwa Nashon nafikiri ni pasa mzuri na ana uwezo wa kukokota mpira kuliko ambavyo anaweza akafanya Kagoma.
na Kevin Nash wanafanana namna ambavyo anacheza. Okay, sawa. Tukiangalia na kwenye upande wa goalkeeping, Air Tanzania hapa namzungumzia Aishi Manula. Baada ya kipindi fulani hapa kudolola dolola kuitwa kwenye timu ya taifa, hatimaye amerejeshwa. Hii inaenda kuwa na mchango gani katika eneo hilo la goalkeeping kwa timu ya taifa?
Jana nilikuwa nakitamani hicho kitu kwa sababu ukiangalia level ya magolikipa ambao tupo nao sisi, nafikiri kama tuna golikipa wa kimataifa yawezekana akawa ni yule nani Kwesi Kawawa kama nakumbuka.
Kwesi Kawawa.
Aliwahi kuitwa kwenye timu ya taifa tukaenda nao kwenye michuano ya AFCON iliyofanyika Cote d'Ivoire ile nje.
Yani goalkeeper ambaye anacheza nje. Kwa sawa.
Si umeelewa?
Okay.
Baada ya hapo sina kumbukumbu kama tuna golikipa ambaye anacheza nje. Waliopo wote ni wachezaji ambao wanacheza ndani. Ingawa nilitamani pia kumuona Masalanga kwenye squad.
Hussein Masalanga.
Yes, kwa sababu ameshakufanyia kazi kwenye michuano ya AFCON, tena kwenye mchezo muhimu kabisa dhidi ya Morocco.
Kipindi ambacho Tanzania tulikutana na kipindi yani kigumu sana pekee, yani chaguo la tatu sasa ndo anaenda
Yes, tulikuwa tayari kigumu na ndo alikuwa amebaki golikipa pekee kwenye squad. Foba tayari alikuwa kusimama kama golikipa namba 1, na alionyesha ile talent yupo nayo. Even though hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye kikosi cha Yanga, lakini si aina ya golikipa ambao unaweza ukamexclude tu kwamba hawezi kufanya kitu. Lakini wakati mwingine sisi jicho la mwalimu na jicho la sisi wachambuzi inawezekana ikawa ni tofauti kidogo na mahitaji ya mwalimu.
Ya mwalimu
Kwa mfano ukiangalia sasa hivi si underrate magolikipa ambao wameitwa.
wapo.
Kwa sababu ukimwangalia Aishi Manula on the top kwenye game za Azam tangu ameanza kucheza game zake ameonyesha hilo daraja, save nyingi sana, lakini pia kuanzisha mchango wake wa kuanzisha mashambulizi kuanzia kwenye base ya goalkeeping. Amefanya hiyo kazi kwa kiwango bora sana, na nafikiri wamekuwa wanabadilishana na Zuberi Foba kwenye baadhi ya michezo, lakini pia Foba na yeye alishawahi kutuonyesha kwenye timu ya taifa kwenye michuano hiyo ya AFCON.
Zuberi Foba
Nafikiri kabla mara ya mwisho aliumia kwenye michuano hiyo ya AFCON, alafu ndo Masalanga akapata hiyo nafasi.
akachukua nafasi.
Ukiachana na Foba ambaye kwangu mimi footwork yake ipo vizuri, catching yake ya mikono nafikiri superb sana, lakini pia height unaiona ipo pale. Nafikiri kuna muda namfananishaga na golikipa mmoja aliwahi kupita Arsenal na alikuwa ni raia wa Ujerumani, kwa tunamuita Patrick Almunia, unakumbuka kipindi height ile imeenda.
Okay.
Lakini tukija pia kwa Yona Amos, top top golie ambaye hata wakati ile AFCON tunaenda nilikuwa na wish yeye alikuwa na yes kwamba Yona Amos kaachwa.
Wow, uliwahi kuhoji kwa nini golikipa kama huyu kaachwa?
Lakini sasa hivi ni kama Gamondi ameenda kutibu ile kiu yangu ya kutaka kumuona Yona Amos pengine kwenye baadhi ya games za timu ya taifa na anapata nafasi. Ni magolikipa ambao ni wazuri, lakini kwa daraja lao nafikiri kiongozi wao pale tayari unamuona Aishi Manula yupo, kwa sababu amerudi kwenye ubora wake, afanye kila kitu uwanjani, na mwalimu sasa hivi imekuwa ni kama tegemeo lake, kwa maana kwamba Florent Ibenge kwenye kikosi cha kwanza cha Azam. Kwa hakuna namna ambavyo unaweza ukaunderrate hiyo ubora. Tunachosubiri ni mchezaji gani anaenda kumfanya mwalimu sasa katika mfumo wake wa kimuundo wa uchezaji, kiulinzi na kiushambuliaji, anaenda kuimarika zaidi kimbinu. Kama anaweza kawa Foba, bado daraja lake lipo pale tunaliona. Kama anaweza kawa Yona Amos, daraja lake lipo pale. Lakini pia kama anaweza kawa Aishi Manula, daraja lake lipo pale. Na kati ya wote hawa watatu, nafikiri golikipa ambaye una uwezo wa kugaranti kwamba inawezekana akacheza mechi nyingi zaidi, inawezekana akawa ni Zuberi Foba. Kwa nini? Kwa sababu ni golikipa ambaye ana footwork nzuri, Catching yake nimetoka kuzungumza, anafanya vitu vingi. Height yake, urefu ule unamsaidia kwenye kufanya baadhi ya saves ambazo zinaweza zikawa ni hatari kwenye mipira ya juu. Bado unaona kwamba ni kipaji ambacho kipo pale, lakini pia sifa zote za goalkeeping Anazo.
Anazo.
Kwa hiyo tunachosubiri ni mwalimu kutengeneza muundo wake sasa kwa kwamba kama tunashambulia kuanzia nyuma, manake ni golikipa yupi anaenda kunipa footwork nzuri. Wote ukiangalia Zuberi Foba bado anakuwa na footwork yenye uhakika wa walau 80% kuliko Yona Amos na Aishi Manula.
Sawa. Hilo limeeleweka kwa namna magolikipa waliopo pale Foba, Yohana Amos pamoja na Aishi Manula. Tukija kwenye upande wa Mbwana Ali Samatta. Hajaitwa msimu huu na mwalimu. Kwa namna ambavyo mchango wake ulivyo kwenye timu, ni wakati sahihi wa kutomwita Mbwana Ali Samatta?
Kama kuna kitu tunahitaji kuheshimu, nafikiri kauli yake ya mwisho ambayo alizungumza baada ya kuwa tumetoka kwenye AFCON, alisema ataangalia kama atakuwa na energy ya kupambana. Kama ikiwa hivyo, ana uwezo wa kuendelea
kuitumikia timu ya taifa.
Timu ya taifa. Sasa kwa sasa hivi inawezekana ikawa ni muda mchache sana tangu AFCON imemalizika kusema kwamba hiyo energy hana. So hata juzi nimemwona amecheza game dhidi ya, nafikiri Have dhidi ya Paris. Alikuwa anacheza na Paris nafikiri. Na alitoa assist. Na nilikuwa ni assist yake ya kwanza kwenye Ligue 1 ya pale nchini Ufaransa. Kuna muda kama mwalimu unachohitaji ni kutengeneza future generation. Kwa sababu kuna wakati ni rahisi kumtreat Samatta kiufundishaji kuliko ambavyo unaweza ukamtreat Selemani Mwalimu. Umeelewa? Ni rahisi kumfundisha Mbwana Samatta dakika 10 au 5 au 20 au nusu saa kuelekea mechi kuliko ambavyo unaweza ukamtreat Selemani Mwalimu siku 4 au siku 5 kuelekea kwenye mechi. Hawa ni watu wawili tofauti. Samatta kwa daraja lake tayari ana experience, ameshakutana na walimu tofauti tofauti, anajua kila mwalimu anataka nini, mwalimu anataka nini, mwalimu anataka nini. Kwa falsafa ya Gamondi inaweza ikawa adaptable haraka kwa sababu ya ni aina ya walimu wengi sana ambao pia wapo Europe wanafundisha mifumo ya aina ya Gamondi. Kwa Samatta ile experience ambayo yupo nayo anaweza kaitumia ile ile kuweza kumuelewa mwalimu haraka. Na ndio maana hata kwenye interview moja kama nakumbuka, baada ya kuwa tumeenda AFCON, walimhoji imekuwa ni rahisi gani kuelewa haraka kile ambacho mwalimu anafundisha.
Anafundisha.
Alijibu tu kwamba kwa sababu ni mwalimu ambaye hana mambo mengi, anakuelekeza tu kitu fulani, ukikitimiza kwa 100% hamkirudii, anaanza kuelekeza kitu kingine. Kwa unakuta kwa muda mchache inawezekana mkawa mmefanya vitu vingi kwa usahihi, alafu mmeshafanikiwa kwa asilimia kubwa kuelekea kile ambacho mnakuwa mnakihitaji. Kwa kwangu mimi nafikiri hata kama anaweza kaa hajawa included kwenye kikosi, lakini haiwezi ikaondoa uhalisia kwamba tunahitaji kumpa wakati mwingine game time kwenye timu ya taifa. Tunaweza tukamwambia it's okay. Tunaenda kwenye AFCON, unaweza ukawa kama leader kuelekea kwenye nini? Kwenye AFCON. Lakini kwenye hizi mechi za kufuzu, kwa nini tusiwape nafasi wengine ambao yawezekana katika ile michuano yote akakupa hiyo energy kwa 100% mpaka michuano inaisha? Kwa sababu yeye tulianza kuona hata wakati mwingine sometimes wamuona anatokea sabu yote ile hawezi. Mbwana Samatta wa miaka 10 au 5 nyuma hawezi akawa Mbwana Samatta wa leo.
Sasa.
Kwa sababu hata hiyo tu kifamilia tunajua. Hata uwe baba si uwe nani, kuna namna tu itafika, kuna muda energy yako, umri unavyozidi kwenda energy Ni tofauti kabisa na upande wa magolikipa.
Inashuka.
Kwa sababu magolikipa wanasema kwenye eneo lao ambalo wanacheza hawakutani na zile mbilinge mbilinge nyingi. Na ndio maana unaweza kukuta golikipa na staff mpaka na miaka 40 na hivi, wengine mpaka 50 kasoro, si umeelewa? Wanacheza kwa sababu eneo lao ni, na anavyozidi kudevelop kila siku kucheza mechi ndo anavyozidi tusema ukimuona nyani mzee ujue kakwepa Ndivyo ilivyo kwa magolikipa, umri unavyozidi kwenda wanazidi Kuimprove.
Kakwepa mishale mingi.
Tulishawahi kuwaona akina Barthez, alikuwaga goalkeeper wa timu ya taifa ya Ufaransa kama nakumbuka, akina Peter Cech kama nakumbuka, kwenye umri wao wameshatumika sana huko, lakini umri unavyozidi kwenda anazidi kuwa bora. Akina Gigi Buffon kama nakumbuka, akina goalkeeper huyu Iker Casillas alikuwa Madrid, baadaye akaenda kucheza Ureno kule, amesha retire soka lake, lakini angalia akina Manuel Neuer sasa hivi. Kwa hiyo kuna daraja ambalo wao kulingana na eneo ambalo wanacheza haliwapi misukosuko, hawachoki haraka sana, wao wanaendelea kusurvive. Ni tofauti na unavyozungumzia mchezaji anayecheza eneo la ndani.
Eneo la ndani. Okay. Tukija kwa ndio kikosi kishaitwa na tayari wachezaji washaanza kuripoti kambini, na nadhani wachezaji ambao wameitwa kutokea Simba ndio ambao wameripoti siku ya leo. Labda ni mchezaji gani au wapi kwa upande wako ambao unahisi kabisa kwamba ndio tumheshimu maamuzi ya mwalimu kawaita, kwa upande wake kaona ndio watu wanaoweza kuwatumia, lakini kwa upande wako wewe ni mchezaji yupi au wapi ulihisi kabisa kwamba moja kwa moja hawa wangeweza kudeliver chochote kile pale kwenye kikosi cha taifa?
Yaani kwa maana ambaye hajaitwa. Sasa shida inakuja, timu lazima iwe na wachezaji ambao wanahitajika.
Ndiyo, najua kwamba lazima wachezaji labda ni 25, 30 sawa, lakini bado kuna namna kama ambavyo ulikwisha kutueleza mwanzoni kwamba inashangaza kwa nini Yohana Amos kaachwa. Umeona? Ya hivyo.
Na nilitamani pia kumuona Kibabage
kwenye kikosi cha taifa.
Yeah.
Kwa nini ulitamani kumuona Kibabage? Tuanze tu na Kibabage.
Kibabage kwa siku za hivi karibuni
nafikiri Kibabage hajaitwa timu ya taifa tu. Kibabage nahisi ameitwa.
Kibabage.
Ameitwa.
Nixon, yeah, sure.
Kibabage kaitwa.
Yeah. Kibabage bwana, sorry. Ameitwa. Nilitaka niseme sasa hii ni changamoto, lakini kuangalia kwa ligi kuu hii at least Salehe Karabaka.
Salehe Karabaka. Kutokana na mchango wake ambao ukafanya tayari kwenye timu ile pale.
Yupo vizuri, amescore magoli na assist pale za kutosha. Na inawezekana kwa msimu huu ikawa ndo roho ya JKT Tanzania. Ingawa sasa amenifurahisha kumuita pia pacha yake Paul Peter Kasunda.
Paul Peter Kasunda.
Nafikiri mwalimu sina doubt. Yeah, sina doubt na kikosi. Tunachosubiri tu tunaenda kufanya nini pale Amahoro Stadium.
Okay. Basi sawa bana, sisi tunamalizia kwa namna hiyo hapo kwa kukiangazia kikosi cha Taifa Stars chini ya mwalimu Miguel Gamondi ambao leo kuanzia jana wachezaji wameanza kuripoti kambini, na leo wachezaji wa Simba ambao walikuwa wakimalizia kiporo chao siku ya jana leo wameripoti kambini. Na niseme asante tu kwa mtazamaji wa Katavi Media. Nini ambacho hupaswi kukusahau ni kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Asante.